Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kinshasa. Waziri wa ulinzi wa sasa Muadiamvita akutana pamoja na waziri wa ulinzi wa zamani Bwana Jean-Pierre Bemba na kuzungumzia mipango ya kuweza kuimarisha jeshi na jinsi gani ya kuwapiga kabisa M23 na RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo. Kivu Kaskazini. Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda wapata vichapo vikali kutoka kwa Wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC huku lishirikiana na SAMI DRC. Naam, karibu sana kwenye taarifa hizi za habari za asubuhi ya tarehe hii 6 mwezi wa 6 2024 kutoka Baraka1 TV nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kinshasa. Aliyekuwa waziri wa ulinzi wa zamani Bwana Jean-Pierre Bemba Gombo akutana na waziri wa ulinzi wa sasa Bwana Muadiamvita Guy na kuweza kuzungumzia ni namna gani wanaweza kuimarisha vikosi vya jeshi la taifa FARDC pamoja na kuwapa silaha za kutosha wazalendo ili kuendelea kudhibiti maeneo ambayo wamekuwa wakiyashikilia na pia kujaribu kutafuta maeneo mengine ambayo yalikuwa chini ya udhibiti wa Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda ili kurejesha katika mikono ya jeshi la taifa FARDC. Mkutano huo wa kipekee ambao umefanyika katika viwanja ambavyo ni vya Mheshimiwa Jean-Pierre Bemba Gombo kwa jijini Kinshasa. Mazungumzo yao yalijikita sana katika kutafuta suluhu na pia katika kutafuta mbinu ambazo wanaweza kuzitumia ili kuhakikisha kwamba wanaimarisha jeshi la taifa pamoja na wazalendo ili kuendelea kufanya kazi yao vizuri kwa amani pamoja na utulivu na kuwapa nguvu ya kutosha ambazo zitawafanya waendelee kupigana vita bila kurudi nyuma. Jean-Pierre Bemba ambaye alikuwa ni waziri wa ulinzi katika serikali iliyopita ya Sama Lukonde aliweza kupelekwa katika wizara ya uchukuzi na hivyo nafasi yake kuchukuliwa na Bwana Muadiamvita ambaye amekuwa ni waziri wa ulinzi katika serikali hii mpya ya Madam Judith Suminwa Tuluka ambaye ni waziri mkuu mwanamke nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita ambavyo vinaendelea kati ya jeshi la taifa FARDC wazalendo pamoja na waasi wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda vimekuwa vikizidi kupamba moto mara kwa mara, na hapa wiki ambazo zimepita waasi hao walijaribu kuingia katika maeneo kadhaa, lakini hivyo kukutana na moto mkali na kushindwa kufanya kile ambacho walikuwa wanadhamiria kufanya, na hivyo kukutana na kipigo kikubwa kutoka kwa FARDC wazalendo, kitu ambacho kiliwafanya pia mawaziri hao kuweza kukutana na kupanga mipango ambayo itasaidia jeshi hilo kuweza kusonga mbele. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikikumbana katika matatizo kadha wa kadha ya kivita, na mara mingi jeshi la Jamhuri la Kidemokrasia la Kongo lilikuwa likijikuta kwamba linapata shida kwa sababu baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanaliongoza walikuwa ni wala rushwa na wengine pia kufanya kazi kwa upande wa kuwasaidia waasi. Kwa sasa hivi muonekano unaonekana kuwa tofauti. Mazingira ambayo jeshi linaanza kupitia angalau linafurahisha na kuweza kutia moyo na kuwafanya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa tayari pia kuisaidia nchi yao na kuwa tayari pia kuunga mkono jeshi la taifa pamoja na wazalendo ili wazidi kusonga mbele ili kurejesha amani kote nchini.
Itafahamika tu kwamba serikali ambayo imechaguliwa kwa sasa bado haijashimikwa rasmi, lakini tayari kila wizara imeanza kupanga mikakati gani ambayo wanaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba wizara yake inaweza kwenda vizuri. Ni kulingana pia na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alizungumza wakati anaapishwa akiwa kama rais katika muhula wake wa pili. Alisema kwamba shida ambazo alizozifanya muhula uliopita ama makosa ambayo waliofanya muhula uliopita hayatapenda tena yajirudie katika muhula huu, maana ni muhula wa kusaisha yale ambayo yalikosewa katika muhula uliopita, na hivyo kuomba Wakongomani kumuunga mkono na kuwa pamoja na yeye na kuhakikisha kwamba wanatumika kazi kwa pamoja ili kuweza kurejesha amani na usalama kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndio sababu ya kila wizara sasa hivi inakuwa ikijikita sana na kutafuta mbinu mbalimbali za kuweza kufanya ili kuhakikisha kwamba kazi yake zinakwenda vile ambavyo zimepangiwa, na pia kuweza kumpa nguvu rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili aweze kuona kwamba watu waliowateua kama mawaziri wanafanya kazi zao vizuri na pasipokuwa na tatizo wala shida wala mkanganyiko wowote katika wizara hizo. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka jijini Kinshasa, na moja kwa moja tujielekeze huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako mapambano makali yanaripotiwa siku baada ya siku kutoka kwa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda dhidi ya FARDC Wazalendo. Ni kwamba katika maeneo ya Maji Moja, maeneo ya Bitongo pia kumekuwa kukifanyika mapambano makali kutoka kwa waasi ambao wanajaribu kupenyeza ngome za FARDC pamoja na wazalendo, lakini kukumbana na kizingiti kikali. Wiki kadhaa sasa zimekuwa zikipita baada ya vurugu za hapa na hapa, waasi wakijaribu kuingia na wakijaribu pia kudhibiti maeneo ambayo yalikuwa yanashikiliwa na jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo, lakini wanakumbana na hatari kubwa, maana kila wakijaribu kufanya hivyo wanakumbana na kichapo kikali na hivyo kufanya kupoteza watu wengi na pia kupoteza silaha zao, kitu ambacho kinawavunja nguvu na kuwafanya wazidi kurudi nyuma kila wanapojaribu kuvamia kambi za FARDC pamoja na wazalendo. Maeneo kadhaa sasa hivi yanayozunguka mji wa Kanyabayonga, Rwindi pamoja na Sake vinadhibitiwa na jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo, huku collaboration kati ya SAMIDRC, majeshi ya South Africa, majeshi ya Tanzania na majeshi ya Malawi yamekuwa yakipambana moja kwa moja kwa upande wa jeshi la taifa FARDC na wazalendo ili kuweza kuwadhibiti Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda. Sasa hivi hali inaanza kurejea. Baadhi ya raia ambao walikuwa wanakimbia katika maeneo hayo wanahitajika kurudi katika maeneo yao, na wengine wanawaomba ndugu zao ambao wameenda masehemu mbalimbali waweze kurudi katika maeneo yao, kwa sababu hali jinsi inavyoonekana ni kwamba jeshi la taifa linaendelea kufanya vizuri, na huku amani ikiendelea kupatikana mmoja kijiji baada ya kingine, kitu ambacho kinaweka moyo na pia kinawafanya wananchi kuwa na imani na jeshi la taifa pamoja na walinda udongo, jeshi la wazalendo. Sasa hivi hali inaonekana sio mbaya sana. Vitongoji vyote vya Kanyabayonga vinadhibitiwa na jeshi la taifa pamoja na wazalendo. Maeneo yote ya juu ya Kanyabayonga, maeneo yote ya juu ya Sake, Bitongo, Rwindi pamoja na Mai ya Moto, vyote vipo chini ya mikono ya jeshi la taifa pamoja na FARDC. Licha ya habari kadha wa kadha ambazo zinatoka kwa upande wa M23 wakidai kudhibiti maeneo kadhaa, kitu ambacho kinakuwa sio cha ukweli na wala sio cha uhakika, kwa sababu kila wanapojaribu wanakutana na moto mkali na hivyo kufanya wao kurudi nyuma. Hata zile taarifa ambazo zilitoka za kwamba wamedhibiti magari mawili ya majeshi ya SAMIDRC Yale magari yaliweza kuharibika na hivyo majeshi ya SAMIDRC kuweza kuyaacha maeneo na baadaye tena kwenda kuyachukua ili kuyaweka katika service na kuanza kufanya kazi upya. Hizo ni taarifa zetu ambazo tumezipata kutoka katika Wizara ya Mambo ya Ndani na pia katika uwanja wa vita ambao uko unaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Itafahamika tu kwamba ni wiki kadhaa sasa hivi hali kidogo inaonekana kutulia, hali inaonekana kidogo kuwa shwari, na hivyo kufanya jeshi la taifa na FARDC kujaribu pia kujibu mashambulizi na kwenda na chukua maeneo kadha wa kadha ambayo hapo mwanzo yalikuwa yameshikiliwa na jeshi la taifa FARDC na baadaye M23 kuja kuyachukua, na kisha kwa sasa FARDC tena wanataka kwenda wanayarejesha ili yaweze kurudi mikononi mwao na kuweza kuhakikisha kwamba amani inapatikana kote Kivu ya Kaskazini. Hii ni Baraka1 TV. Asante sana kuendelea kuwa pamoja na sisi, asante kwa kuendelea kutusikiliza, na utapata taarifa zetu mubashara kutoka Baraka1 TV Facebook pamoja na Baraka1 TV TikTok na YouTube. Endelea kuwa pamoja na sisi, share, subscribe, like na comment. B1 TV.
Mwenyewe na mimi sio nani? Ona, nikie mona mimi. Acha kuna nani?
Kule hivi kule mbele. Kabala mzalendo, kabala mzalendo. Kabala mai mai.